Kama kawa.
Tuko vizuri?
Mungu mkubwa.
Mji umeuteka baba.
Shukrani sana.
Hivi nataka nifahamu kwanza hili. Dulla bana ni miongoni mwa wasanii ambao umekuwa kila project unayoiachia lazima ije na kelele mjini, vurugu liwe kubwa sana. Dulla, unawaza vitu gani hasa kwenye uandishi wako?
Nawaza pia mashabiki, nawaza mapokezi. Mi siwezi kufanya kitu cha kawaida na wala sina huo utaratibu. Wasanii wa singeli wengi wanakurupuka tu. Washatumia vilevi vyao huko. Wanaimba kitu, wewe naimba ex wangu, nimekumix ex wangu, wewe anakwambia ex wangu alikuwa mtamu, wewe anakwambia ex wangu akifanya nini, yani idea ile wanabadilisha tu vitu kidogo. Mimi naimba kitu ambacho ni hakijawahi kabisa kufikirika. Yaani sio kusikika hata kufikirika.
Oh.
Na ndio maana wanaweza wakawa wananibishia, lakini mioyoni mwao wakikaa jibu wanakuwa nalo kwa maana Dulla ni namba moja kwenye hichi ambacho tunakifanya. Ndio maana kuna siku nilisema kwamba kwa wasanii wa singeli kunichukia ni au kunipenda ni kitu ambacho siwezi kuwapangia. Ila kuniheshimu ni jukumu la kila mmoja wao. Yeah.
Kina Meja hawa sasa wanachokizungumza inakuwa ni nini manake?
Kama
Kusema kwamba bila yeye BASATA ushukuru. Kufungiwa nyimbo yake ilikuwa ni kivumbi.
hapana. Siwezi kuzungumzia sana, lakini kwa mimi ambaye msanii lakini ni mtumishi wa serikali kitengo cha burudani, ile nyimbo naona haina maadili.
Eh?
Nyimbo ni ya miemko tu. Nyimbo fulani hivi wamekusanyana kusanyana, wameamua wafanye.
Ah.
Yeah.
Sababu kwa kwenye kitengo cha burudani, maana na wewe umehusika kwenye kuifungia pia.
Sijahusika kwenye kufungia. Mimi nimeona pia tu mitandaoni. Ila kiukweli nyimbo haina maadili. Sisi tuna watoto wanakuwa, sawa, wanajifunza kitu gani kwenye ile nyimbo? Mwenye sikiza ile nyimbo ina matusi sana. Sio kawaida ile.
Unaungana na BASATA.
Mimi naungana na BASATA kiukweli.
Wewe unajitenga na wasanii wenzako wa Singeli.
Kwa kwenye engo hiyo najitenga na siwezi kutetea upumbavu.
Watetei.
Yaani siwezi.
Wewe mbona zako hawachangii kufungia?
Siwezi kutetea upumbavu. Kwa mtu yote mwenye akili timamu hawezi kutetea upumbavu kama huo. Wakae chini waandike wimbo. Wasiimbe nyimbo za miemko. Wakae waumize vichwa. Kama huwezi kutunga, mimi naweza kukutungia nyimbo na nikaendelea kushindana naye kama kawaida. Naweza kufanya hivyo.
Kwenye watu wanalazimisha kutrend, unaposema hivyo.
Ya, wanalazimisha nini, yani wanachukua kikamera kimoja nini wameenda zao kule na habari hamna anayejua.
Inahitajika akili kubwa sana.
Mwandishi wao mmoja alimecheka sana na hamna hata anayejua. Wewe unajua?
Kusema kweli bana. Utaona mtandaoni.
Kama utaona vitu vishatokea au hata hujaona bado. Mimi nakwambia
Lakini unawasa nini hasa wanaotaka bwana Dulla ndo king, lakini wenyewe wanataka wenyewe bwana wafalme wao wawili au watatu.
hamnaga hicho kitu babangu. Uangalie tu namna nyingine ya kufanya. Mbona kuna shughuli nyingi za kufanya. Tena kama wengine wana vipaji vya mpira, wangecheza tu mpira. Tutakuja uwanjani tutawasupport. Yeah.
Unamzungumzia Meja sasa hivi.
Hamna so meja. Wasanii wengi wana vipaji. Mbona Mbosso anacheza mpira? Muona bwana. Mbaya sana yule Mbosso Khan. Ay.
Mbabi sana.
Mbaya sana Mbosso akina Fobi. Kwa angalie talenti nyingine, sisi tutawasupport kaka zao.
Nimeona pia Nandy amesema hichi kitu kwamba humpi maua yake pia. Amekupongeza sana, anasema bwana vipi mbona kwenye idea nilikuwepo afu mbona
Nandy ana ubongo huo wa kunitungia mimi, kunipamia idea. Hapo ongea kama siaki jambo linazidi naulizwa kila saa. Nandy bwana ni yusho sana.
Alihusika
Hajahusika na chochote bwana. Hajahusika na nini? Hamna.
Hata kama wewe lazima
Na yule sio maua, yule labda ni pesa nyingi maana ananichanganya.
au wanasema simu itakuwa alishika binafsi. Au simu alishika binafsi.
Inawezekana maana yule kijana si unajua anavyonichukia. Nenga ananichukia sana.
Hivi uko tayari kuweka pambano naye kwamba binafsi?
Binafsi kupigana naye, mimi nipigana binafsi? Mimi ningepigana naye.
Unaweza?
Sema sana bima.
Bima. Kwamba utamchakaza sana.
Ingekuwa na bima ningepigana naye.
Ila kwenye pambano uko tayari.
Niko tayari.
Kabisa.
Niko tayari. Yaani kwenye maisha kuna watu hata kama hujui ngumi hawezi kupiga. Mungu alivyotuumba. Yaani mimi hata kama sijui ngumi ndio nipige na Billnass.
Kivipi?
Ah jamani. Ah, sio kweli.
Kuna ugumu sana.
Sio kweli, sio kweli. Itakuwa ni dharau sana.
Ndio maana hata kwenye show sijakuona Kigoma.
So Kigoma. Siwezi kujua.
Wanasema umetafutwa sana. Simu ushiki.
Kutafutwa. Mimi nimetafutwa.
Watu wanasema hivyo bwana. Watu wanasema bwana, kuna sehemu nimepata message nyingi sana.
Nandy mwanangu, mimi nikienda kwenye show naongea na Nandy mwanzo mwisho. Nenga siongee naye. Nadili na bosi wangu Nandy basi.
Mme lakini wanashirikiana kwenye
Ah, pale tupo kwenye mambo ya mume, pale tupo kwenye kazi. Nimeitwa na Nandy, naenda kwa Nandy. Basi.
Ila binafsi
Mimi nasi sitaki hata macho yetu yakutane. Sitaki. Mimi na nadili na Nandy, Nandy ndo mwanangu.
ndio mwenye mpunga.
Ya, nani ndo mwenye mpunga?
Okay, sana. Turudi kwenye tuzo bana. Ni miongoni mwa nyimbo ambayo of course tuko wakati tuna shoot video, idea wakati tunaiona na mpaka imekuja kutoka, na nikupongeze pia umeangalia muda sahihi kabisa yani. Yani kama siku inatoka mpaka nikasema huyu jamaa atakuwa genius huyu jamaa. Ilikuwaje? Yani unajua siku tu inatoka ni tayari mjini pakachafuka, kina Zamaradi wakaanza kupongeza, kila mmoja akiisikiliza tu kwa mara kwanza inakuwa wewe Dulla bana umeshindikana.
Mimi nimeshindikana kweli. Na sasa hivi niko hapa nasubiri. Nimeshaandaa nyimbo zangu tatu.
Zingine.
Yoyote atakayetoa video msanii wa Singeli, hii naomba hii tamko liende, wajue kabisa. Msanii wa Singeli yoyote mwenye jeuri, mwenye heshima nitamwacha. Yoyote mwenye huyu hapa ni heshima. Siku anatoa nyimbo na mimi natoa nyimbo siku hiyo hiyo. Yaani ndio utaratibu wangu sasa hivi.
Watu wanasema bana tuzo zako kama zina magumashi ndani yake.
Ah, nakwenda kama chibu sasa hivi. Nakupa risala lako moja na kutandika. Yaani ndio utaratibu wangu.
Ngoja tumalize. Kwenye tuzo ya nanili ya nani? Vijana wanauzazaa ovyo pale. Mbosso, kwa nini watu wanasema mbona kama Mbosso umemwonea?
Nimemwonea Mbosso. Wewe unajua Mbosso ana watoto wangapi? Unajua sio yeye, unajua?
Tunasema mbona kwenye nani?
Mbosso ana watoto wengine hatuwezi hata kuongea nao sisi, waongee Kiswahili.
Wewe.
Ah, kibaba kinazalisha kile wewe.
Usiniambie.
Yaani Mbosso wewe, yani kama mfano anamuoa dada yako, mwambie amalize kabisa mahali. Babu leo itakuuma.
Kwa nini?
Mtu atazalisha mitoto afu mahali imetolewa nusu. Si unaelewa? Kwa hiyo Mbosso ni mtu ambaye yani
Ile ilikuwa ni sawa.
Mbosso bana. Heshima kwake kwa kweli. Mimi namheshimu kwenye sekta hiyo. Sio masiara.
Ukaona VUNJABEI na baada ya kushindanishwa kwenye utajiri basi pia ukawataja na kwenye masuala ya kutembea na madem za watu pia.
Hapana.
Mbona kama umewachonganisha hivi VUNJABEI na Diamond?
Vunja mwache. Vunja mwache kidogo, mwache kidogo bosi wangu, mwache.
Diamond ikaaje kama nani vile?
Mwache. Diamond.
Ile tuzo. Hapo wewe umesikia amezinguana.
Naomba niende.
Dula umesikia amezinguana.
Haya maswali yako. Zinguana wala nini. Lakini kila nilichokiimba kina maana. Kila aliyepewa tuzo ana deserve. Sijafanya upendeleo hata kidogo. Tusubiri tuzo za mwakani zitakuwaje. Babu za mwakani nitatolea kijijini.
Kijijini.
Nikiwa niko shamba huko nini ndo natolea tuzo huko.
Hivi ya majai vipi sasa unaipeleka au mpaka sasa hivi
Nampelekea hapa, niko njiani nampelekea. Yaani hapa natoka hapa sasa hivi napitia keki sababu mzee wangu birthday yake leo, nampelekea tuzo yake.
unaipeleka?
Yule mimi ni baba yangu. Yeah.
Watu bana sasa hivi wasanii wanatamba bana utajiri na nini, wengine wanaanza kuwa matajiri namba 1 duniani. Dulla bana yeye ni king tu kwenye utajiri vipi wewe?
Ah, nitajie msanii wa Singeli nifikia mimi kwenye mzunguko wa hela.
Mzungu wa hela. Labda naye tamba wewe.
Sio management zao. Wao wenyewe.
Kwa kama wao. Hivi Meja yeye vipi kwenye maokoto?
Sijui mimi, wewe nitajie. Afu ukija naye uja na vithibitisho. Wafungua akaunti yake, nifungue akaunti yangu kama mjapoteana.
Wanasema wewe pesa zako za serikali sana.
Hela ni hela babangu. La serikali si hela halali hiyo.
Za mama.
He, unataka hela kiuni au?
Na mashabiki. Mashabiki. Tuzo hizi hapa kweli.
Mashabiki niwaombe tu wanipigie kura kwenye tuzo zetu za TMA Tanzania Music Awards. Yeah. Utaenda pale kwenye Instagram utajua maelekezo namna ya kuvote na nini. Hivyo.
Hivi kuna jana watu tunamhofia kweli nani?
Mimi Abdalla Ahmed mzee. Mimi siwezi kumhofu.
Kwamba unaifuata kuichukua au unaenda kusubiria hapo na ma stress wewe sina hata nani.
Yaani kitu ambacho hujui sasa. Mimi tuzo nichukue nisichukue, mimi ni mfalme tu wa muziki. Ndio maana nikasemaje, wasanii wa Singeli kunichukia kunipenda hilo ni jukumu lao. Yaani hiyo ni juu yao, ila kuniheshimu ni jukumu la kila mmoja wao. Yaani lazima tu, sababu hamnaga mtu wa Singeli aliwahi kufikisha YouTube hata namba 1 trending. Hata namba 5 hawajawahi kufika. Hawana ngopa ndugu yangu. Wanaishiaga tu huko huko 10 na ngapi, 20 na ngapi.
Kwamba wanataka
Mimi nimekaa namba 1, afu tazama namba 2. Namba 2 kuna wale wasanii magwiji kabisa kwenye nchi. Sio, unaelewa vizuri, wakubwa kabisa. Wewe hata ukiingia hapo YouTube utaona. Sasa utaniambia nini mimi?
kwamba nani sana.
Ah, wewe, mimi ni storyteller.
Sio.
Sio, unaelewa vizuri. Mimi sio mtu mzuri hata kidogo. Yaani mimi ni mshikaji nikiwa nacheka tu. Nikija kwa swala zima la kazi mimi nabadilikaga. Kwa hiyo wajue kabisa nienda kwenye huku siku tuzo. Lolote litakalotokea mimi nitakubaliana nao.
Uta accept.
Nina uwezo nikakosa tuzo, nikaandika wimbo siku ile naitwa nimekosa tuzo na wimbo ukahit tena. Huyu ndo Abdalla.
Bwana Sefena Divorce pia yupo kule sasa hivi.
Nani?
Divorce.
Divorce. Nimemwona. Nimemwona. Ni kijana wangu pia.
Mkiwa kwenye kipengele kimoja itakuwaje?
Haina shida, haina shida. Tumeshaiko, tupo wote mbona? Tupo wote.
Tegemea kugaragara sana kugaragara.
Baba yangu mimi mleta hata Chris Brown nimemuimbisha Singeli, mwambie shindana Dulla. Afuta aone.
Ili unasema mapenzi bado unataka kabisa kuyakananilia.
Mapenzi sasa washeni gari basi babu.
Mama mtu lini? Mama mtu lini? Mama mtu lini unatambulisha? Maana Dulla sio mnyonge, hatujakuzoea kukaa kimya muda mrefu hivi.
Wanawake wananyemela utajiri wangu tu, hamna lolote.
Basi basi basi.